Ya ndege Tanzania kwa maana ATCL ifanye ukaguzi wa kiutendaji strategic and operational efficiency kwenye kampuni ya ndege Tanzania na kubaini yafuatayo. Hadi kufikia tarehe 30 Juni, serikali ilikuwa imenunua ndege 8 kwa gharama ya shilingi trilioni 1.28 katika juhudi za kufufua kampuni ya ndege. Ndege hizo zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali na ATCL huwa inazikodisha. Pamoja na kununua ndege hizo kwa miaka mitano, yani kuanzia 2015-16 hadi 2019 na 20, serikali imeisaidia kampuni ya ndege kiasi cha shilingi bilioni 153 na bilioni na milioni 711 kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na maendeleo. Kampuni ya ndege imekuwa ikitengeneza hasara kwa miaka mitano mfululizo na kwa mwaka huu ilitengeneza hasara ya shilingi bilioni 60 milioni 246. Kwa miaka mitano imetengeneza hasara ya shilingi takriban bilioni 150. Hata hivyo, nilibaini changamoto kadhaa ambazo zinatakiwa kushughulikiwa na serikali ili kuimarisha utendaji wa kampuni yetu ya ndege. Nilibaini kuwa bodi ya wakurugenzi haina mjumbe hata mmoja ambao una uzoefu kwenye masuala ya usafiri wa anga. Hii ni changamoto kubwa. Ibidi tuwe na ujumbe ambao at least wana uzoefu kwenye maeneo hayo kusaidia management katika mikakati ya kuendesha kampuni hii ya ndege. Wakati wa changamoto ya corona, ndege nyingi zilikuwa zimesimama, lakini ATCL ilikuwa inatozwa gharama za ukodishaji bila kujali kwamba ndege zilikuwa hazifanyi kazi kutokana na changamoto ya COVID-19. Hii inatokana na ukweli kwamba mkataba wa ukodishaji kati ya TGFA, maana Tanzania Government Freight Agency, na ATCL hauna kipengele cha force majeure, yaani kuangalia kwamba sasa kama haifanyi nani tusilipe au namna gani. Katika kipindi kati ya Machi 2020 na Juni 2020, nadhani mnakumbuka wakati huo ndio kulikuwa na mambo yote yamesimama. ATCL ilitozwa kiasi cha shilingi bilioni 15 milioni 464 kwa ajili ya ukodishaji wa ndege wakati ndege zile zilikuwa zimesimama. Kwa hiyo hii inachangia pia kwenye hizo hasara ambazo tunazitaja hapo juu. ATCL pia imerithi madeni makubwa ambayo hutozwa riba. Nyuma huko kulikuwa na madeni mengine, ndege walikodi ndege, lakini madeni yale yakahamishwa kwenye kampuni ambayo tunasema ni mpya na wanatozwa riba. Madeni yameongezeka na riba kwa miaka hii mitano ilikuwa bilioni 45. Kwa mwaka wa fedha 2019 na 20 imetozwa riba shilingi bilioni 12 laki nne na tisini na milioni bilioni 12 milioni 497. Za ATCL kusafiri kwenda nje ya nchi kwani zinaweza kukamatwa. That's the fact. Kwa hiyo zina haziendi, kuna deni inaitwa Ajiz, si Ajiz walikodisha ndege wakati fulani hivi, unajua. Kwa hiyo kuna deni pale kubwa, kwa hiyo wana sita sita kwenda huko. Lakini kuna changamoto za viwanja vya ndege hapa nchini kiasi kwamba ndege za ATCL haziwezi kuruka usiku, na baadhi ya sehemu haziwezi kuruka usiku, na pia kuna viwanja ambavyo ndege haziwezi kutua zikiwa zimechukua abiria kwa uwezo wake. Yaani tunao viwanja vipo, lakini kwa mfano Dodoma, Airbus haiwezi kuja na abiria wale 162 kwa sababu capacity ya ndege kuhimili, capacity ya uwanja wa ndege ule kuhimili ikiwa full capacity haipo. Na viwanja viko kadhaa hapa nchini pia. Kwa hizo changamoto ambazo pamoja na hasara na kuisaidia hasara wanazopata, lakini tuiangalie kwa ujumla wake tuweze kuangalia shirika linakuwaje. Hizo hasara zipo, lakini pia kuna changamoto hizo ambazo wanazipata, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu waziangalie hizo changamoto, lakini niliambiwa pia kwamba wanaendelea na majadiliano na serikali kuona ukodishaji, kuangalia huu mkataba. Nadhani wafanye waangalie mkataba utakuwaje, kuangalia masuala yote haya ya kimkataba na pia madeni haya yaangaliwe ili kuisaidia ili shirika.